Karibu tena. Baadhi ya vikundi katika kaunti ya Vihiga vimepokea hundi ya shilingi milioni 2.7 kutoka kwa shirika la serikali la Uwezo Fund. Nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Hundi hizo zilikabidhiwa vikundi 20 katika hafla ya kuteua wanakamati wapya wa Uwezo Fund eneo hilo. Wakizungumza kwenye hafla hiyo, mbunge wa Vihiga Ernest Kagesi na mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo ya Vihiga Beatrice Adagala wamehimiza vikundi hivyo kuwekeza pesa hizo kwenye miradi itakayowanufaisha, kuboresha hali ya maisha kwa jamii na kutaka vikundi hivyo kulipa mikopo hiyo baadaye.
Ukipewa hii ni pesa ya serikali, cheap money, mtumie, mchukue, mtumie na mrudishe because it's a revolving fund. So ndio mradi tumekuwa tukifanya as part of empowerment ya watu wetu wa Vihiga Sub County. Tunashukuru na tunawahimiza wengine wachukue mfano huu ndio wapate hii pesa.
This is the first time wamefanya kazi. Kuna wamama wametrain hapa na wazee na vijana na people living with disability for a whole week. Wametrainiwa on how to use this money, na hii pesa ni towards 2030 vision and maybe the government may extend it to 2060 vision. Hii ni pesa ambayo inafukuza njaa, poverty kutoka kwa villages, na ndio hivi tuko hapa kwa mambo ya bottom up economy. Hawa mama wamepata checks, the minimum the least group wamepata is 100,000, the rest ni 200, na haya ni vikundi ambavyo vilichukua na vimefanya vizuri, na ndio sasa ndio wameongezwa. So tunahimiza wale wengine pia wajiweke kwa hizi vikundi, it's through groups, wamama watafaidika, wazee na watu people living with disability.
Aidha, wamesema hii ni awamu ya nne ambapo wanatarajia kupeana jumla ya shilingi milioni 27 mwakani.
The amount you have disbursed out today is 27 2.74 million. Out of 17 million 890, if you add it up, it will be around 20 million. And we have disbursed to 20 groups today. And so far, the groups that have received before today's disbursement is 264 groups in the whole of Vihiga sub-county. I want to encourage especially the youth groups. Youth groups is where we have a problem with repayment. I encourage the youth groups within the sub-county to please comply and repay this money. This money is revolving fund. The more we revolve, the more you pay, the more we give out. The more we give out, the more people are benefiting from the fund.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.